Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ayuha alahibba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idha mtalakta shay'an jamil la tabhath anil ajmal fasatakhsar alithnain. Ndugu zangu, maneno mazuri haya na yana mafunzo katika maisha yetu. Anasema utakapokuwa unamiliki kitu kizuri katika maisha yako, kitu hicho ulikuwa unakipenda mno, uje kukimiliki, Mwenyezi Mungu amekujalia, amekupatia na umekimiliki hicho kitu. Katika hii hali mwanadamu anakuwa katika jambo kubwa la kutokutoshekwa. Taban, jambo baya mno. Yaani hii tabia ya kutokutosheka na tulivyokuwa navyo ni tabia ambayo si nzuri katika mioyo yetu na katika maisha yetu ambayo tunaishi. Kwa hivyo utakapomiliki kitu kizuri katika maisha yako, anasema usitafute kitu kizuri zaidi ya hicho unachokimiliki ambacho ni kizuri, kwa sababu ukijitahidi utafute chengine kizuri zaidi ya ulichonacho unachokimiliki, basi utakosa vyote viwili. Ndio uhalisia wa kimaisha ya kibinadamu. Kanun zindegist. Nasema hii ndio kanuni ya maisha. Unapomiliki kitu kizuri katika maisha yako, usitafute kizuri zaidi ya hicho, kwa sababu utakosa vyote viwili. Ridhika na kile kidogo ulichokuwa nacho. Kidogo kifanye kikubwa. Ridhika na kile ulichokuwa nacho, kithamini kile unachokuwa nacho. Acha kupapatia papatia vitu vingine ambavyo huenda ni vigumu wewe kuvimiliki. Hicho ulichopata, shukuru Mungu. Mungu ndo anajua ni jinsi gani atakupatia kizuri zaidi ya hicho. Lakini usihangaike kutafuta kizuri zaidi, kwa sababu huenda ukavikosa vyote viwili. Walhamdulillahi rabbil alamin.